Anything to pursue your whatever you studied?
Kuna session moja nafanya nayo kule kule Kakamega, sitaitaja.
Aha. Okay.
So ndio bado nakuwa, unajua kijana lazima uanzie chini, ukigrow pole pole.
Yes. Lazima mtoto atambae kabla hajatembea au kujua kukimbia.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Kwa hivyo labda uko hapo katikati na Mungu atakuwezesha kukimbia hata kufly pia.
Tumeanzia pale chini ndio bado tuna grow.
Mm.
Unajua kuna msemo wa Kiluhya unasema, ama mimi mwenyewe napenda kutumia, nasema kwamba Nyasaye ni umanyire.
Eh, eh,
Nyasaye is God, ni ye anajua.
eh, aha.
Umanyire, I mean, Nyasaye ni umanyire means Mungu anajua.
Anajua.
Mungu ndiye anajua kesho.
Mungu anajua.
So mimi hutumia huo msemo kwamba Nyasaye ni umanyire. So ndio bado tumeanzia chini pole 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 pole, naamini kwamba kesho tutakuwa pale.
Ah, aha. Growing up, what has been your dream?
Growing up, dream yangu ilikuwa kuwa mwanahabari.
Mhm.
Na jambo la pili, najua utaamini ama utakosa kuamini, dream yangu ya pili ilikuwa kufanya kazi na ama kuonana na wewe.
Mm. Mm.
So naona kwamba dream yangu ya kwanza naona ishatimia tayari kwamba nimekutana na wewe.
Eh.
Ay, by the way, nimefurahi sana.
Eh?
Ay, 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 ay. I'm so so happy.
I'm happy too.
Meeting you, unajua mimi nilianza kukusikiza nikiwa class 3.
Ehe.
Ile redio ya betri moja hiyo.
Eh.
So nikirudi jioni nikitoka shule pale Makunga Primary, napata kwamba betri haijakauka, nasikia vibaya, sasa nitasikizaje mzade.
Eh. Ah.
Ay, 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 ay. Nimefurahi sana.
Ukasikiza mambo mseto tokea inaanza anza hapo
Ilikuwa bado inaanza anza those times.
mpaka leo hii.
Mpaka leo. And I'm so happy kwamba I'm here.
Alright. Umekuwa na ndoto ya kuwa kwenye mseto na leo uko hapa.
Ehe.
How does that make you feel?
Na leo, I feel so good.
Mm.
I feel so nice.
Neno gani unaweza mwambia mtu ambaye unajua kuna watu wengi ambao wanakuwa na dreams but they let their dreams die because of fear, because of not believing in themselves. Nini unaweza mwambia mtu kawe?
Courage will take you anywhere.
Mhm.
Courage. Ukiona ile courage, you can fika mahali popote.
Mm. Mm.
Ukiwa na dream, you must work on it. Unajua huwezi dream tu useme kwamba nataka kufika Radio Citizen na ufanye ile hatua ya kufika pale.
Mm. Mm. Jitihada.
Lazima ufanye bidii, ufanye jitihada vile umesema, ndio mwisho wa siku ufike pale.
Eh. Sasa wewe ulifanya nini? Mtu anaweza jiuliza kwani huyu AINEAH Nabwera PK Salasya Junior all the way from Mumias East leo yuko hapa kwenye mseto, ulifanya nini kufika hapa?
Nilijituma.
Ehe.
Nilifanya clips, nilifanya wanaita pale skits.
Mm.
Kuna skit nilifanya na ikaenda very viral.
Aha.
Ile ya kumuiga kuna kumuiga Salasya akipeana alikuwa ametembelea kituo kimoja cha televisheni, sitakitaja.
Salasya. Aha. Eh. Eh.
So ni vile nilifanya na nikafanya very perfect.
Aha.
So from there zile interviews zimeendanga tu hivi kutafutwa kila mahali.
Oh, umekuwa ukitafutwa, yaani kipaji chako kilikufanya watu wakutafute ili wakujue zaidi.
Kabisa. Kabisa, wametafuta wengi sana.
So ulitafutwa ndo ukafika hapa Royal Media?
Ndivyo.
Ah, kipaji chako.
Ehe. Kipaji.
Peter Salasya. Hebu kwanza ongea kama PK Salasya. Kwa maswali ambayo nakwenda kukuuliza ningependa uongee kama PK Salasya.
Twende.
Ye PK Salasya mshaipatana?
Niongee kama yeye, right?
Ya kama yeye.
Members babolakho. Majina yangu ni Peter Salasya. Unajua kuna kijana mmoja anaitwa AINEAH Nabwera. Na huyo kijana amekuwa akiniiga. Na sababu mimi na support vijana, na support talanta. Nimemruhusu atumie hiyo sauti. Hata kama uko na bidhaa unataka kufanya marketing advert, kijana nilimpatia ruhusa ya kutumia hiyo sauti. Members, unajua mimi ni mtu ambaye na support talanta. Sasa hata ukiwa na biashara na unataka kuadvertise na AINEAH Nabwera, advertise tu. Mimi sina shida na sauti yake, sababu ni kijana ambaye anajituma. So yeye nilikutana naye na yeye unisupport sana.
Eh. Mshakutana?
Tumekutana mara mingi.
Eh.
Akaniambia unajua watu walikuwa wanasema kwamba nikikutana naye atanikula bare. Unajua bare?
Kofi.
Kofi pa pa pa. Lakini akaniambia kijana, unajua mimi na support talanta, mimi siwezi kukupiga, tumia kama hiyo sauti itakuletea unga, ukutane na watu wakubwa kama kina Willy Mtuva hapa, tumia.
Eh.
Sasa alinipatia ruhusa.
Ah, kwa hivyo alikuidhinisha. Ah, that's very good of him kwamba anakusapoti hata kama unamuiga sauti.
Yes.
Wakati ambapo najua ulikuwa unaenda kukutana naye ulikuwa na hiyo fear. So ulipataje nafasi ya kumuona?
Nilikuwa na fear.
Ulimuona ukajiforce kumpata ama what did you do?
Nilienda tu nikamuona na hata nikafanya clip na yeye na trust me hata kuongea alicheka tu ile aibu hiyo akatoka.
Mm. Eh.
Nitakuonyesha.
Ala?
Nitakuonyesha clip, hakuongea chochote.
Eh, alicheka.
Alisema tu sawa. Alisema tu sawa. Lakini sasa mimi pia huwa naeka Naweka stage fulani, siwezi kumuimitate in a negative way.
I see. Unamuimitate in the right way.
In the right way, positive way, yeah.
That's very good and very important to consider as a talent.
Yeah.
If you're talented, use your talent in the right way. Kuna watu wengi ambao wana talanta, Mungu amekupa talanta lakini unakosa nidhamu.
Kabisa.
Unafanya vitu ambavyo labda vinakuyumbisha na kufanya usiweze kubalika inavyostahili. Tumia talanta yako inavyostahili kama anavyofanya Aineah Nabwera. Usiende mbali msikilizaji, nakuja muda sio mrefu.